Karibu kwenye stori za town na Samsoni 320 kutoka hapa Kidani Stars. Usiache kusubscribe channel yetu ya Kidani Stars ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa hapa Bongo. Na hii inamuhusu star anayetingisha Bongo baada ya kuzaa na mwanamuziki mkubwa wa Bongo Fleva Hamisa Mobetto Malikia. Amevunja ukimya na ahadi ya kuto kuzungumzia sakata hilo baada ya kuamua kufungua kinywa na kusema na Ijumaa Wikienda. Mwanamitindo huyo wa kitaifa na kimataifa ambaye Jumamosi iliyopita ndiyo ilikuwa ni siku ya sherehe ya 40 ya mtoto wake aliyempa jina la Abdul Nasibu, lakini ikaahirishwa. Alizungumza na gazeti hili juu ya sakata lake la kusema kuwa kwa sasa amewafunga watu mdomo ambao wengine kila kukicha walikuwa wakiisubiri kwa hamu siku hiyo ya mtoto wake huyo. Akifafanua zaidi kuhusu hilo, Hamisa alisema hivi kuwa aliahirisha sherehe hiyo kutokana na presha mbalimbali za watu wengi waliokuwa wakimpigia simu kumuulizia kuhusu kadi za mwaliko, hivyo akaona ni bora aisogeze mbele kidogo. Alisema kuwa kadiri siku hiyo ilivyokuwa inakaribia ndivyo presha ilivyokuwa inazidi kumpanda. Msikilize anachokisema, nimeona bora niisogeze mbele maana hizo presha za kadi ninazozipata sio za kawaida kabisa. Nimeisogeza mbele hadi siku nyingine ambayo sihitaji jina kabisa, maana nitasumbuliwa tena. Hivyo nimewafunga mdomo watu ambao walikuwa tayari kuja kushuhudia ambacho kingetokea. Hayo ni maneno ya Hamisa ambayo amesema kuwa atotaja siku ya ambayo atamfanyia mtoto wake 40 kwa sababu ya usumbufu wa watu kutaka kuja kuhudhuria kwa wingi. Katika sakata lake la kuzaa na msanii huyo wa Bongo Fleva Diamond Platnumz Chibude Chibuda Dangote, Hamisa amekuwa akijadiliwa kila kona kwa uamuzi wake huo aliochukua wa kuzaa na mwanaume mwenzake na kujianika bila tone la uoga usoni mwake. Usiache kusubscribe chaneli yetu ya Kidani Stars na Samsoni 320 hapa hapa Bongo.